Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa kijani, mwakakogwa, zinafanyika. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameshiriki sherehe hizi na kufanya uzinduzi na baadaye akasalimiana na wazee wa jadi, na kilichofuata ni kuomba dua kwa pamoja.
Wakati sherehe zikiendelea, Waziri Mkuu akazungumza na wakazi wa Makunduchi na wa maeneo ya jirani walioshiriki sherehe hizo na kusisitiza kuwa kuna haja ya kurithisha vizazi tamaduni zinazofaa kwa maendeleo ya nchi ikiwemo kuchochea utalii.
Mwakakogwa ulikuwa unasherekewa Unguja yote, lakini maeneo mengine yote ameshindwa, bado tu Makunduchi. Na nimeenda kiwanjani kuona namna wananchi walivyofurahi, hata wale walioshindwa kuendesha sherehe hizi wamekuja kupumzika huku na kuona na kuendeleza utamaduni. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana katika taifa letu la kudumisha utamaduni, na tujitokeze katika kufurahia utamaduni wetu, lakini tuuhifadhi utamaduni wetu na hatimaye tuurithishe kwa vizazi vijavyo, ili taifa letu liendelee kuwa na utamaduni wake unaotambulika. Mimi nimefarijika kuona idadi kubwa ya mabalozi kutoka Iran, kutoka Uturuki, ambao na wao wanasema kwao wana utamaduni wao. Kwa hiyo wakiwa Tanzania, hapa ndio mahali pa kuja kujisikia wako Uturuki, wanajisikia wako Iran na wanaingia. Leo tu ilikuwa na watu wape migomba ile waanze kuchapana na wao ili waendelee kukumbuka zaidi. Nadhani mwakani tutakapokutana hapa kila mmoja atapewa migomba. Balozi wa Iran unamchapa balozi wa Uturuki. Ili wakumbuke na wao. Kwa utamaduni ni jambo muhimu sana nchini. Kila mmoja aone umuhimu wa kuhifadhi na kuutunza vizuri, lakini pia kufurahia huku tukiwa tunasherehekea.
Kuchapana kwa kutumia fimbo hii ya jani la mgomba si ugomvi, ni sehemu ya utamaduni na ni moja ya mchezo katika sherehe hizi za mwakakogwa za kukaribisha mwaka mpya wa kijadi. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC Zanzibar.